La mwisho unaishi ni la lini?
Naitwa nani?
Unaitwa nani?
Naitwa Prosper Jonas.
Unaitwa Prosper?
Prosper Jonas, natokea airport.
Kutokea airport, si ndio?
Ndio.
Na wewe faili lipo Central pale, si ndio?
Sio moja, yako mengi tu.
Sio moja. Yako mengi tu.
Yaani ukiangalia tu jina Prosper Jonas unajua naelewa. Hata najua hata hao viongozi wanatujua tu vizuri.
Wanawajua vizuri.
Tumekaa sana Central pale.
Mmekaa sana Central.
Mahakamani tulipita sana huko.
Tangu uanze kusali hapa, umekamatwa hapo kwenda Central?
Na mahakamani meenda.
Hapana, sijakamatwa Central.
Eh?
Hata nimesahau hata kucheza kamari.
Eh.
Nimesahau kila kitu. Hapa naishi maisha tofauti nilivyokuwa naishi kule.
Haya, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Adonai Aston.
Unaitwa nani Aston?
Adonai Aston, faili langu la mwisho pale aliyokuwa amelimalizia ni anaitwa Afande Joyce.
Afande?
Afande Joyce miaka yuko pale, huwa naye yuko kwenye vitengo vya upelelezi.
Afande Joyce. Ehe.
Mara ya mwisho kabisa nilishutumiwa kwa wizi wa baiskeli miaka 4 iliyopita.
Ehe. Eh.
Pale nilishutumiwa, baada naye ya kuona haieleweki nako kwenda, akasema jamani, tulifute tu kesi, hawa watu wataenda kutufia huko.
Eh. Huyu atatufia huyu.
Yeye atatufia huko magereza, mbona anaonekana hali yake sio sawa.
Eh. Eh.
Ndio iliishia pale, nikatokea mahakamani.
Eh.
Wakati huo nimeshakaa Central kwa wiki nzima.
Eh.
Nilikuwa na, yani hiyo ndio ya mwisho, lakini huko nyuma nikianza kukumbuka ni nyingi.
Ni nini? Haya.
Kama zangu ziko pale ni nyingi sana sana.
Wewe faili lako la mwisho. Obadia bado anakwamba nyuma. Tunakuchomekea hivi ili ndio usirudi huko nyuma.
Kwa jina naitwa Obadia John. Faili langu la mwisho ni mwezi wa 8 mwaka huu 2022.
Eh. Mwezi wa 8 mwaka huu 2022 mwaka huu.
Mwezi wa 8 mwaka huu. Ndio.
Ehe.
Kesi yangu ilikuwa ni robbery.
Ulikuwa
Robbery.
Robert
Alipiga roba.
ukabaji. Ehe.
Kesi yangu alikuwa nao Johnson.
Kesho alikuwa nayo Johnson. Alikuwa nayo Johnson kesho yako. Lakini sasa hivi tangu uje hapo umekaba watu.
Hamna.
Afande Johnson.
Tumekupa hela shilingi ngapi ili uache wizi?
Hamna, hamjanipa hata shilingi 100.
Eh?
Hata shilingi 100 sijapewa.
Umependeza.
Haya, Makaveli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu toka nimefika hapa. Mimi faili langu la mwisho lilikuwa mwezi wa 6.
Eh? Mwezi wa 6.
Wa ubakaji.
Huku mbele walitoka kukua, wametoka. Walikwambia ukirudi polisi sasa hivi na kuchoma sindano.
Aliniambia nichoma sindano ya sumu kwa sababu mafaili yangu yamejaa sana.
What? Eh. Kwa sababu mafaili yako yamejaa sana.
Sana.
Tangu ukae hapo umeiba hapa.
Tangu nikae hapa nadhani sijaibapo.
Eh.
Sijaiba kabisa na nimebadilika mpaka watu wanashangaa.
Eh. Mpaka watu wanashangaa.
Hata ndugu zangu wengine wameshatuahidi watabadilika.
Na sio leo na mke wako akaja na mtoto wako. Njoo binti. Njoo ambaye ulizaa naye. Njoo mbele hapa, njoo. Njoo, ila hatukusemi muoane sasa hivi, mkioana atarudi kwenye dhambi. Ila njoo tu watu wajue kwamba mtu anaweza kubadilika mpaka mke akakumbuka. Mke wa Makaveli na mtoto kabisa ambaye alizaa. Huyo ndio mke wa Makaveli. Hebu njoo mwanangu, njoo hapa mbele. Njoo, ila mtarudiana sasa hivi mpaka tuone mke huyu kijana kabadilika sana. Kabadilika sana. Wewe ulikuwa tayari kuishi na huyo akiwa jambazi? Mpe maiki. Ulikuwa tayari kuishi na huyo alivyokuwa?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Nini kimekufanya leo uje kanisani?
Nilisikia tu kwa watu kwenye mitandao.
Geuka, hebu geukia, geukia, geukia. Geukia. Ehe. Nini kilichokufanya leo uje kanisani?
Nilisikia tu kwa watu kwenye mitandao kwamba kabadilika, nikaja kushuhudia leo.
Ukaja kushuhudia leo.
Ndio.
Na unamwonaje hivi ndo alivyokuwa hivi?
Hapana, physical appearance imebadilika. Yaani hakuwa hivi, alikuwa anatisha kwanza, ukimuona unaogopa mwenyewe.
Ukimwona unaogopa mwenyewe.
Unaogopa.
Lakini leo kabadilika.
Kabadilika kabisa.
Huyu ni mzazi mwenzio.
Ndio, ni mzazi mwenzangu, kwa sababu kutokana na matendo yake nikakata tamaa kabisa, wazazi wangu walikata tamaa, nikarudi shule. Hata hivi ndo mwakani mwezi wa 7 nahitimu masomo yangu ya chuo kikuu.
Eh. Ukarudi shule. Mtoto wenu ni huyo au ni mwingine?
Mtoto
Mliyezaa na Makaveli.
ndio huyu hapa.
Ndio huyo hapa. Hebu mbebe kidogo Makaveli, mbebe kidogo bwana. Mbebe kidogo ukumbushie tu, mbebe. Mbebe tu kidogo mwambie mimi ndo baba yako.
Mungu kwa kumbadilisha, yani sina cha kusema zaidi ya kusema Mungu asante.
Hongera sana.